Ndugu zangu, niombe tuendelee kufuata maelekezo ya serikali. Najua tuna taharuki kubwa, lakini taharuki hii wapo wenzetu ambao wanaendelea kutusaidia, hasa wataalamu kupambana nayo. Basi niwaombe viongozi wenzangu kuendelea kutoa moral support kwa watumishi wetu wa afya. Wanafanya kazi kubwa na sisi tumejipanga kama wilaya, so ndio maelekezo ya serikali kwa ajili ya kukabiliana hili janga. Kwenye maeneo yetu, vikao vyetu vya WDC, tuendelee kuzingatia maelekezo, lakini pia WDC zijadili namna ya kukabiliana na janga hili kwa namna ya eneo lao lilivyo, kwa sababu najua kata hazifanani ndugu zangu, si ndivyo? Na mambo ambayo tunadhani kwamba bado ni maeneo hatarishi, basi niwaombe viongozi wenzangu kutumia mamlaka yenu kuendelea kuelimisha wananchi. Kama hana sababu ya msingi ya kwenda kwenye eneo hilo asiende, lakini sisi hatuzuiliwi viongozi kupita na kuambia wananchi, hasa maeneo ya mikusanyiko. Najua vijijini, hasa maeneo ya vilabu, unafahamu basi bado tunafanya namna hiyo. Basi niombe kupitia kikao hichi ndugu zangu, tuendelee kuelimisha wananchi wazingatie maelekezo ya serikali, na sisi kama wilaya hatutasita kufunga eneo ambalo tunaliona ni hatarishi, na tumeshatoa maelekezo kwamba nini kifanyike kwenye eneo hilo. Kwa niombe ndugu zangu, najua kipindi hiki ni cha mavuno, baada ya muda mfupi zitaanza zile shughuli zetu za jando. Mwezi wa ngapi hapa zitaanza. Kwa niwaombe ndugu zangu, hayo kwa sababu si lazima sana tuyakemee.
Ikiwa ni sambamba na kutumia hizi barakoa, lakini pia na mambo yote ambayo tumeambiwa kuyafanya kwa maana ya kujikinga na maambukizi haya ya corona. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kulihubiri hili, sababu ni janga ambalo kimsingi sio la Tanzania tu, lakini dunia nzima. Na bahati mbaya sana kasi ya maambukizi ni kubwa kuliko ambavyo ukilinganisha na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni vyema tukajidhatiti kwa hilo, na pia kutoa elimu kwa watu wetu huko tunakotoka, ili tuweze kudhibiti gonjwa hili.